Oda imetoka, tokeni kwenye hii nyumba.
Na jamaa yake alikuwa ananiambia pale, bwana Dalali alikuwa ananitazama katika namna ya nguvu kazi.
Hii imekuwaje? Ya nguvu. Kuchukue. Mchukueni. Wewe utalipwa kwa siku, hebu tulia.
Sasa hapo swala lipo katika sura mbili, hususan ile ambayo ilimhusisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, japo sijaifuatilia sana sababu pengine nakumbuka ni kwa nje ya nchi kidogo, lakini kuna kazi mbili.
Ndio.
Kuna kazi unaopewa private, yani wewe binafsi, wewe kama wewe,
Mshindi.
Mshindi au
sio ushindi wa mahakamani, elewa. Wewe una nyumba yako ambao unaamini ile nyumba ni nini, ni yako. Kwenye ile nyumba kuna mtu ambaye unaona wewe ni mvamizi, unakuja kuniletea mimi kazi, sio ya mahakama, dalali ya kawaida, sio ya mahakama, sio kazi ya mahakama.
Hapo unakuwa dalali wa kawaida.
Bana, kuna mtu amevamia eneo langu 1 2 3, sisi tutajiridhisha, tupe nyaraka, utaangalia kule, utaona hati na msoma huyu, kila kitu kinamsoma huyu. Kwa kweli ile nyumba ni nini? Kwa sasa wewe sasa utavyojiridhisha.
Mnapewa na mtonyo mzito.
Of course ndo tunakuja sasa kwenye 10% na nini.
Nasikia mzito sana.
Sawa? Kwa hiyo unaenda kufanya ule utekelezaji. Sawa? Na ukija kama ni upande wa amri ya mahakama ikatuambia nenda kutoa, mimi kuna taratibu ambazo inatakiwa nizifate mpaka kuhakikisha naenda kumtoa mtu, ikiwepo kumnotify huyo mtu, kumpa siku hata 14 kwamba bana, tunakupa siku 14 kuhakikisha ile eneo umefanyaje, umetoka.
Unaondoka.
Na haitoishia hapo tu. Baada ya zile siku 14 mimi kama afisa wa mahakama inatakiwa niende nikajiridhishe hali ya usalama wakati nafanya lile zoezi. Je, mazingira yapo shwari? Sasa wengi na naruhusiwa, naweza nikachukua bouncer.
Mazingira yani kwamba yani yako sawa kivipi?
Hali ya usalama.
Kiusalama.
Mimi naweza nikaja kwako, nikaa na kazi ya kutoa wewe, ila nilivyokuangalia tu nikajua huyu atatushikia panga. Sawa? Au kuna viashiria fulani nikaona kuna uvunjifu wa amani unaweza ukatokea. Sasa wewe kama afisa mahakama ukishagundua hicho kitu, ni lazima haraka urudi kutoa ripoti mahakamani na kuiomba mahakama iliamrishe au iombe jeshi la polisi ku provide security wakati wewe unaendelea na zoezi lako. Sawa. Kwa hiyo mahakama yenyewe itamwamrisha RPC labda kanda maalum, bana mkabidhi askari huyu bwana Allen Mbuza akafanya utekelezaji eneo fulani Temeke, na vielelezo vyote vya kwa nini askari wanaombwa kwenye hilo zoezi. Sasa unaweza ukaenda pale ukakuta kuna changamoto hizo tunakutana nazo. Unaomba askari, labda askari wana majukumu mengine wakati huo, na oda inatakiwa ifanyeje? Itekelezwe. Wakati huo wewe ukipiga hesabu zako unaona hii nisipoifanya hii kazi leo, kesho naweza nisipate hii nini nafasi. Kwa ndo unakuta sasa mwingine anachukua nini? Bouncers. Sasa bouncers ni nzuri kama ikienda vizuri. Yaani umewachukua, wameenda, wametoa vitu, usalama ukawa shwari. Inakuja kuwa mbaya pindi jinai ikizaliwa ndani ya hilo zoezi. Inawezekana ukachukua bouncer, mara wananchi wa hilo eneo wakareact, mawe, visu, mapanga. Utaulizwa, wewe bwana kama afisa ulionaje hali? Kwa sababu mimi nina nguvu hiyo ya kuahirisha zoezi kutokana mbona kama hali sio nzuri, na nikarudi nikatoa ripoti, nimeshindwa kufanya utekelezaji kwa sababu niliona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Kama huku ulichukua document kwa huyu aliyekuagiza ukazipitia, kwa nini kwa huyo ambaye unaenda kufanya hiyo shughuli ya kumkamata, kumfanyaje, kutekeleza,
Kutekeleza amri.
huwa unapitia na yeye labda ana uthibitisho wake kwamba ile eneo ni langu, pitia hivi na huu unakuwa una viusani au havikuhusu kwa wakati huu.
Ushasikia msemo unasema hakuna aliye juu ya sheria, hakuna aliye juu ya mahakama. Ushasikia kitu kama hicho? Yaani mahakama ndio chombo cha mwisho cha haki.
Hata leo Mheshimiwa Rais nimsikia anasema
Kwa hiyo once mimi kama dalali ninapopewa oda, ndio maana ikaitwa oda, siombwi, naamrishwa. Maana yake ni nini? Hivyo vitu vyote vilishazingatiwa huko nyuma kesi ilipotoka.
ilikotoka.
Jukumu lako wewe kwa sasa ni kwenda kutekeleza hiki unachoagizwa. Kwa hiyo sina hiyo nafasi Kuanza tena kuangalia, bana, hii hati yako inasemaje jina, kwa sababu hivyo vitu vyote kwenye huku mwendelezo wa kesi lazima vilishajadiliwa. Kwa hiyo kwa upande wa mahakamani hiyo room hakuna, ila sisi huwa tuna uwezo wa kuishauri.
Niliona katika mkutano ambao mliufanya mwezi uliopita.
Yeah, ndio.
Ilikuwa Arusha?
Ilikuwa Dodoma na Mheshimiwa Jaji.